Kama nimetoroka Mirembe, Wakenya, Wakenya jamani, Wakenya.
Kumekucha, kumekucha.
Imagine kuna Wakenya wamedandia gari la serikali, gari la Ikulu. Oya we, Wakenya mna hatari. Wakenya sisi tumewapa maua yenu kabla hamjafa, tumewakabidhi maua yenu jamani. Wakenya mna balaa. Imagine kuna mmoja kwanza kuna mtu nimekutana naye, hebu muangalie huyo mtu. Anabishana na polisi yani kama mtoto wake yani. Ona anachomwambia hapo.
Nimekupatia ruhusa, unaona hii bunduki yako? Piga hapa kwa kichwa kama unaweza. Kwani unafikiria ujinga sisi entertain? Kenya si rahisi bana. Mnatumika vibaya.
Wakenya. Wakenya jamani, ni nini siri ya mafanikio yenu jamani? Imagine yani nchi nzima wananchi wote wana spirit, wana moyo huu mmoja, hawataki unyonge.
MaGen Z wa Tanzania wamesikia leo tulikuwa na holiday. Wameanza kushangaa, kwani tunakuanga na holiday ngapi kwa mwaka? Kwa sababu
Video mnaziona Kenya, ndugu zangu wa Tanzania, tunaomba msijaribu kuzifanya hapa nyumbani. Don't try it at home. Na Wakenya mkishoot video zenyu mhakikishe mnaandika hapo chini caption, "Tanzanians don't try it at home." Don't try it at home. Ni hatari sana. Mtanzania hawezi, Mkenya ndiye ana uwezo wa kumwambia askari, "Umepita njia mbaya, nimesema urudi. Umepita njia mbaya, nimesema hapa upiti, rudi pale umetoka." Lakini hapa Tanzania, hebu jaribu kumwambia askari eti amepita njia mbaya, hata umwombe msamaha, hata upige magoti umwambie, "Samahani bwana afisa, naona umepita njia mbaya, tuondokee tupite," au umepita njia mbaya urudi. Jaribu mwambie hapa Tanzania maskari, na kuambia utaishi kuhadithia kizazi chako chote.
From Kenya. Ah!
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Now, if you don't know, yesterday ilikuwa a demonstration to remember the GENZs that died in 2024, manze. It was a big day for Kenyans, manze. Like, yani, it was ilikuwa mashujaa day ya Wakenya. Na unajua so far, by the way, so far nimesha realize Kenya ndio country iko na demonstrations mingi. Kama kuna Guinness World of Record inafaa ipatiwe, kwa sababu kwa mfano hivi hii mwaka tumeenda ngapi? Tuanze tu na mambo ya mafuta, tuanze sijui na mambo ya, yani like we have mambo ya hata kidogo ile mambo ya ule president wa France venye alikuja hapa Kenya, tulikuwa tumeanza kuwa demonstrate. Like we have gone to many demonstrations, yeah? Hii mwaka tu, Not talk about last year, not talk about last 2024. So Watanzania wanashangaa kwani Wakenya wanakuwa na maandamano ngapi? Alafu unajua these specific days hakuna kitu inaendeleanga, watu wanakaa kwa nyumba. Yeah? This is something that no, many countries can't do. Like yani Wakenya wako na demo. Sasa wao the only country that wameweka specific day ya kuremember maGen Zs in the world, si ati in any place. And I mean, I'm telling you, kama kuna Guinness of World of Record, Kenya inafaa ipatiwe when it comes to demonstrations. Yeah? Ah, nyinyi you have it. And the award goes to Kenyans. Hakuna country ingine inaweza bishana na nyinyi when it comes to that. Listen to more reactions from Tanzania and from Kenya, then we'll come back and talk more. Don't forget to support the channel and subscribe.
Kenya, Wakenya, Wakenya, Kenyan people. I say, mmekuwa mkituambia kila siku kwamba sisi Watanzania tuna nidhamu za uoga, eh? Kwamba sisi tunapelekeshwa na viongozi wetu wanatuongoza wanavyotaka. Sisi binafsi sisi tumekubali, au sio bwana? Hii ni Tanzania, sio Kenya. Huku Kigoma sijui ukiandamana baba. Kuna hao wajomba wanaitwa FFU. Watakufua, wajomba wachekeshi. Fanya fujo uone. Lakini pia nilikuwa na ombi moja kwa ndugu zangu wa Kenya.
Kunaga kitu maGen Z wanakosanga. So kwa maandamano kulikuwa na traffic police wa Gen Z. Yaani Gen Z walitoa traffic police wao ili asaidie polisi na maGen Z kucontrol the traffic during the protest. Just imagine, eh? Hey, maGen Z kwani tumekosa nini? Tuko na kila mtu, hadi tuko na traffic police wetu manze. Hey, jamaa, good job bro. Great job.
Bado wa Uganda na wa Tanzania hawajawahi weza kutuelewa venye tunaekanga holiday. Sasa kama sasa Thursday ni holiday hivyo tu, yani poa. Yani sasa hiyo kwanza ni ya maana hata wewe hiyo we. Sasa wa Uganda wanashangaa nani wanaweza kumbuka. Hawana siku yoyote. Afadhali wa Tanzania wanaweza kukumbuka Magufuli.
Wa Uganda hawana kitu ya kukumbuka, hawananga, they don't have their past. Their past is with them until right now. Uganda wako na past yao hapa kwa mkono. Haki wale watu wanaumia. Ki Uganda. Oh. Na wewe unaweza dhani uko na shida. Eh? Ati jasa wewe, oh. Kumbuka mu Uganda.
Manyanyaso wa Kenya. Wasikia, kuna Tanzania, kuna Uganda, kuna Burundi, kuna Rwanda, kuna Maethiopia huko, alafu kuna Kenya. Kenya ni giant of Africa. Kenya, we. Kenya ilistahili ipewe bara au ilistahili iwe nje ya dunia. Yaani itafutiwe bara lake, yani huko wapi, sijui Venus, sijui wapi huko Jupiter huko ndo walitakiwa wakaishi wa Kenya. Kenya, kwa sababu kama wewe ni Mkenya, dondosha alama ya bendera ya taifa ya Kenya pamoja na makopakopa kuashiria kwamba unaikubali Kenya na kwa gharama yote huwezi kuwa Kenya. Kenya in the building. Kuna wanadamu alafu kuna Wakenya. Tofautisha kati ya wanadamu na Wakenya ni vitu viwili tofauti.
Hii tuko katikati ya mwaka na tayari tumeenda holidays karibia 10, na wao kutoka hii mwaka ianze wameenda tu holiday moja, national holidays. Majenzi wa Tanzania, chenye naweza waambia hamwezi elewa, naweza waambia tu hamwezi elewa, mtaelewa mkiwa wakubwa. Ile time mtakuwa wakubwa ndio mtaelewa. Mtaelewa kwani majenzi wa Kenya wanakuanga na holidays ngapi kwa mwaka. Kwa saa hii hamwezi elewa, so tulieni, wacheni maswali mingi. Eh? Wacheni maswali mingi. Hawa majenzi wa Kenya wanawachanganya. Inakuanga hivyo. Wakati mtakuwa wakubwa mta understand kwa nini hizi holiday ni mingi hivyo. Eh? Bado na bado. Ukumbuke sasa hii tuko katikati ya mwaka, kuna miezi kama 5 hivi 6 imebaki. Mambo bado Tanzania.
This point mimi naona hata serikali na polisi ndio wanapenda maandamano, sio sisi Gen Z, na walikuwa wamemiss kucheza na sisi.
Just tell me why, explain to me ni nini mlikuwa mnafanya kwa barabara at 5 a.m. 5 a.m. Mnajua sisi ndio tulikuwa tunalala. Kwani hamjui tunaamkanga saa 4?
Leo sasa itabidi mmecheza hiyo game peke yenu juu tunajua mnataka kuishare. Ni nini hizo mlikuwa mmeenda kuweka kwa barabara at 5 a.m.?
Kenya ni nchi ambayo watu wake hawapendi ujanja ujanja. Yaani kama umefanya kitu nyoka, umekifanyeje? Mimi bana nilikuwa naangalia maandamano yao kuhusu swala la Ojwang. Mapolisi wameshindwa kusema ni kwa nini Ojwang kafa. Sasa kwa kuwa mmeshindwa kutoa mustakabali kamili kwa nini kafa, tumeamua kuandamana sisi kama sisi. Sikaisha kufa, tunabaki na sisi wenyewe. Na ni watu ambao wakiamua kulivalia swala njuga wanalivalia kweli kweli. Nilikuwa naangalia maandamano, wanarusha mabomu ya machozi, mtu anaokota anawarudishia. Haogopi mabomu, mapanga. Nimeona yule mtu kabisa anamfuata polisi, polisi ana bunduki, yeye anapanga, anamfuata. Polisi naye anakimbia. Kwa sababu ni watu wasioogopa, hawaogopi.
Inaitwa the Republic of Kenya. Eh? People that are always straightforward. Ukifanya makosa tuambie umefanya makosa aje. Tupatie, give us every details. Eh? Nilionanga siku moja president akisema kuongoza Kenya is difficult. I'm telling you it's difficult. Is difficult. Eh? Kenya, I love you so much, you guys. Eh? But unfortunately, some people were arrested yesterday. And the good thing is that nobody died yesterday. But people were arrested. So many people were arrested, especially the Gen Z. So we will wait and see what will happen during the day. But we hope everything is going to be okay. We hope that one day justice will be found, and we hope that one day we'll have a good government that will care about for its people. Hatuta have kuenda maandamano kila saa, kuwa na holidays. Unajua at the end of the day kuna watu ina affectigi, Yeah, we can't forget that there are people that are always affected with these demonstrations. But yeah, as long as let us continue shocking the world, because we are always shocking the world. That is why we are created. It's called Kenyans. Like, we always do things that can't happen in any other places. It can only happen in the Republic of Kenya. Wee! Tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe. Don't forget to support the channel. See you in the next video.